Bongo Trendy TV.
Vijana wamekuwa wakidanganywa sana, oh, kwenye kilimo, ingia kwenye kilimo, sasa mwaka wa pili nipo kwenye
Shwari vipi? Kama kawa.
Pole sana kaka.
kilimo.
Haina noma. Tunatisha, au sio? Haina noma.
Umeamua kuwa mwazi. Mfalme ndani ya nyumba, mfalme ndani ya nyumba, mkulima wa kwanza. Namleta kwenu mkulima, kijana ambaye amejikita kwenye ukulima. Mnataka nini tena? Mungu akubariki mfalme. Mungu akubariki, umeamua kuwa muwazi, umetuambia na sisi vijana wenzio. Mimi naomba unipe, nitafute basi nafasi na mimi.
Hajapoa huyo.
Nitafutie nafasi hali.
Mheshimiwa Waziri anataka watu kama nyinyi.
Ndio. Ndio.
Wewe bwana, ni rahisi sana kuingia katika kilimo na kufikia influence wengine kwa sababu wewe ni influencer mkubwa.
Sawa, nitafutie utaratibu. Nifanyie utaratibu hali.
Alafu ni rahisi sana, mkwanja unapata pale.
Basi mimi nakuachia wewe. Simu zangu za usiku upokee. Ndugu yangu, nitafutie nafasi na mimi nilime. Sawa. Umepoa! Hadi umepoa! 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 Nisikie. Umepoa! Umepoa mfalme. Ah! Mungu akupe maisha marefu. Mungu akupe maisha marefu. Mungu akupe maisha marefu. Wewe ndio unatufanya sisi wa Tanzania tuna furaha. Wewe unatufanya Watanzania tuishi kwa kutafuta riziki, kwa sababu umetufungulia kilimo. Sasa hivi tunaingia kwenye kilimo. Ulituonyesha njia kwenye mziki. Mimi nakula nyuma yako kwa mziki wako, japo siimbi. Nikushukuru sana. Mungu akupe uhai mrefu mfalme. Wallahi nasikia raha ndugu yangu, nasikia raha. Nasikia raha babangu, nasikia raha. Cheni mfalme ingie ndani.